Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo. Nipo na Joina hapa, JOYNER YANGA kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali ambayo yamechukua nafasi kunako michezo. Vipi kuhusu klabu ya Young Africans na uzinduzi wa siku ya mwananchi ambayo inaenda kufanyika pale Katoro Geita, kwa matajiri wao wamepeleka jambo lao huko, lakini kunako usajili Young Africans Peter Shalulile ni kijani na njano kwa hivi sasa. Lakini vipi kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, na wenyewe wana Ibrahim Doumbia, wanamuita Osman, lakini yote tutayazungumza na pia kanuni ambazo zimefanyiwa marekebisho na zile ambazo zimeongezwa kwenye bodi ya ligi kusimamia michezo yote ya msimu wa 26-27, nayo pia tutayajadili hapa na Joina atuambie ipi mbichi, ipi mbivu. Joina, uko vizuri?
Niko poa, niambie.
Uko njema?
Fresh, sijui wewe.
Naona umetabasamu. Tabasamu linaashiria nini?
Tunasubiria ligi kwa hamu tu. Basi ndo cha muhimu hicho ambacho tunakisubiria kwa sasa hivi. Pia tukija kuzungumza kwa issue ambazo zimetokea, tumeona Rais Karia akiwa akizungumza kuhusu kanuni ambazo zimeweza kubadilika kwetu sisi kama mashabiki. Kuna ambao tumeyachukua na tumeyafurahia ambao ameyazungumza, na kuna ambayo yanaweza akaumiza, lakini kwa sasa hivi kwa kitu ambacho sisi tumeona ambacho amekifanya ni kitu kizuri. Kuna baadhi ya mambo ameweza kuyabadilisha, kwa hiyo bado tunaendelea kuangalia. Kikubwa ninachoweza kuambia ni kwamba waweze kuwa na utekelezaji wa yale ambao wameyazungumza, wasiishie kuzungumza, ila wayatendee kazi yale ambayo yanatakiwa kutendewa kazi na kufanyiwa kazi.
Sasa twende kunako usajili. Peter Shalulile ni kijani na njano. Lakini watu wengi wanaitazama kama ni kampeni tu kuelekea kwenye mkutano mkuu na uchaguzi. Mpaka hivi sasa wanakuambia Peter Shalulile hawezi akasajiliwa afu akose kuvaa jezi, lakini wengine wanakuja na kauli ya kusema performance yake sio bora ya hivi sasa ukiangalia na kile ambacho alikifanya kwenye misimu mingine. Waida Sundowns wamemwacha, nazungumzia Mamelodi wamemwacha. Kwa upande wa Young Africans mmeona ni nuru kwenu, kigezo cha umri kwenu amkioni. Nini ambacho wewe unakiona kwa Peter Shalulile mpaka hivi sasa?
Kwangu mimi siwezi kusema sana, kucomment sana, ila mi ambacho naweza nikawaambia wasubirie siku akiwa uwanjani, performance yake ndo ambayo itamtambulisha yeye kwamba ni nani na ni kitu gani ambacho anakifanya. Kwa sababu sasa hivi hata ukiongea halafu, kwa mfano tumeona maneno mengi ambayo yametokea, watu wanazungumza, lakini matokeo yake mwisho wa siku inakuwaje? Inakuwa tofauti na vile ambavyo watu wamefanyaje, ambavyo wamezungumza. Leo tunaweza tukambeza, lakini siku akiwa uwanjani atakavyo perform, akaperform tofauti. Na pia swala la kuzungumza kwamba akatambulishwa na jezi ya timu nyingine, mimi kwangu mimi siwezi kuona kwamba ni shida kutambulishwa na timu ambayo ametoka, jezi ambayo ameitumia kutambulishwa kwamba ni vibaya. Mimi kwangu mimi siwezi kuona kwamba ni vibaya. Hauwezi jua ni kwa nini waliamua kutumia vile. Ila mimi kwangu mimi naweza nikasema viongozi wetu wa Yanga Sports wanajua ni kwa nini wameamua kufanya kile kitu. Kwa hiyo kwetu kama sisi tunapokea ambacho kinakuja. Kinaweza kikaa kibaya kwetu au kizuri kwetu. Kwa hiyo sisi hatujui wao wameona nini hadi wakafikia kufanya vile. Ila mimi ambacho naweza nikasema tusubirie kuona ni nini ambacho atakifanya akiwa uwanjani au akiwa na wenzake katika kipindi hichi ambacho tutakuwa nacho, ambacho atakuwa anakitumikia kwa muda ambao tutakuwa naye sisi. Ndio muda ambao tunaweza tukamzungumzia kwamba hapa kweli yaliyokuwa yanazungumzwa ndo haya, au ambayo yamekuwa yanazungumzwa yanaweza akawa kinyume. Tumeweza kuona mambo mengi sana yakizungumzwa, mengi ambayo yanaweza yakawa kinyume, kwa sababu hata upande wa pili walishazungumza mambo kama hayo kwamba sijui tunamchukua mchezaji gani, lakini mwisho wa siku yanayokuja kutokea ni matokeo tofauti. Yani inakuwa vice versa. Yani unajikuta leo kitu ambacho kimezungumzwa kwamba fulani anakifanya hakifanyi, mwisho wa siku anakuja kusema wao walizungumza sana kwamba wamemsajili, na walizungumza kwamba wamemsajili kwamba wanaye kwa msimu huu atatumika kwao, lakini imekuwa vice versa. Tumekuja kuona sisi bado tumeweza kumchukua. Kwa hiyo ni moja kwa moja ambapo unakuja kuona kwamba tusubirie atakapoanza msimu kitu atakachokifanya. Ukija kwa mfano kwake, tumekuja kuona hata labda hamna mchezaji wa hapa Tanzania ambaye amesajiliwa na timu Simba na Yanga kama Faisal.
Na hajawahi kucheza kwenye hii misimu yote ambayo ameweza kumsajili.
Tetesi za kumsajili ni nyingi kuliko hata uhalisia.
Yes, tetesi za kumsajili Faisal Simba na Yanga toka alivyotoka Yanga akahamia Azam, kila siku au kila msimu unapoanza tunasikiaga tetesi zake za kumsajili, lakini mwisho wa siku anasalia wapi? Anasalia Azam. Yaani anaendelea kusalia Azam, lakini kumsajili kila msimu wanamsajili, Yanga anamsajili, Simba anamsajili, lakini mwisho wa siku tunaendelea kumuona kikiwasha Azam. Kwa hiyo yote kwa yote, sisi tunaweza tukasema waliopo waendelee kuwepo, wanaokuja waendelee kuja, ila sisi ambacho tunakiangalia ni msimu unavyoanza, performance ya kila mchezaji ambavyo itakuwa. Kwa sasa hivi nikwambie ni sawa na ile mtu anasema kwamba ndizi usioila ya kuwashia nini? Pilipili usioila ya kuwashia nini? Ndio huo msemo ambao tunaweza kuona. Au ndizi kwa nini ile ikiwa kwenye maganda? Imenye maganda, utakapoimenya maganda ukaila ndio utakapoona utamu wa nini? Utamu wa ndizi. Lakini kabla haujaimenya hauwezi ukaona utamu wa ndizi, kwa sababu tu utakuwa unaichungulia, unaona ganda. Ukishaona ganda itakutia nani ya kutokula, lakini ukishaimenya ndio utakapoona kumbe ndizi ina utamu namna hii. Kwa hiyo tuwape muda ndani ya huu msimu, tuwape time ya wao kusema sasa sisi hapa tunafanya, hatuigizi, yani tunafanya au tunataka tuonyeshe nini maana ya mchezo au nini maana ya kiwango chetu. Hilo ndo swala la muhimu ambalo kwa sasa hivi tunaweza tukahitaji kuliona kupitia kwa mashabiki, kupitia kwa vilabu, kupitia kwa kila kitu. Ila pia mimi naweza nikashauri mashabiki au yani watu wote ambao wanafuatilia mipira, tupunguze midomo.
Midomo kwenye nini?
Yani tupunguze midomo kwenye mambo mengi. Yani hamna kitu ambacho kinakuja kukera au kinakuja kuumiza. Unajikuta leo wanamzungumzia hivi mchezaji hafu kesho hawi hivyo.
Kama nyie mnavyomzungumzia Ibrahim Doumbia wa Simba.
No, kwani haya sisi tunamzungumzia kwa sababu tumeshaona kacheza mechi, sio upo Rwanda? Kacheza mechi, ni kipi cha maana alichokifanya?
Wewe hujaona chochote kwa Doumbia?
Mimi yani sijaona cha maana walichokifanya. Yani sijaona hadi sasa hivi ambacho wamekifanya kwa Doumbia, kwa sababu kama kweli angekuwa na performance nzuri kwa mechi ambazo amezicheza Rwanda, angeweza kuperform vizuri na angeweza kupata matokeo mazuri akaisababishia Simba kupata ushindi au kupata matokeo. Lakini hajaweza kuonyesha ile performance ambayo wanahitaji. Siwezi jua, labda ndo kiwango chake kilivyo vile kutokana na jinsi ambavyo wamempamba, wamefanyaje. Ila sisi tulishaga wazoea ni watu ambao wanapenda sana kupamba wachezaji. Walishasema wanamleta mchezaji akiruka tu ni goli, mrefu kama anazidi goli, mrefu sijui nini, anakimbia kama treni, anakimbia kama mshale, anakimbia kama nini. Yako wapi? Yako wapi? Misimu mitano wamepoteza. Misimu mitano wamepoteza. Kwangu mimi naweza nikajiona ni fahari sana kuwa shabiki wa Yanga.
Fahari kuwa shabiki wa Yanga.
Kuwa shabiki wa Yanga ni fahari kubwa sana.
Hata wewe misimu minne lakini ulipoteza kipindi fulani.
Ilikuwa kipindi hicho. Ila kwa sasa hivi na kipindi hicho ujue, yani naweza nikasema kipindi tunapoteza. Sisi nahisi tulikuwa kwanza, labda ambacho naweza nikasema, labda tulikuwa kuna vitu ambavyo tunavikosea au uongozi. Kama kwa wenzetu sasa hivi tunaona uongozi wao kila siku wanagombana wao kwa wao kwa viongozi. Lakini kwa sasa hivi mimi naweza nikaona kwetu sisi Yanga, ukija kwa engineer ambaye ni rais wa klabu, ana performance nzuri ya kila kitu, yani kwenye kila kitu amekamilika. Ukija kwenye mambo ya habari, tukija kumuona wakiongozwa na Ally Kamwe, wamekamilika kwenye kila idara. Yani jifikirie ni timu gani kwa hapa Tanzania ambayo wanaweza wakaanzia mwanzo wa mazoezi hadi mwisho wa mazoezi? Hamna. Ila Yanga kwenye nani yao ya habari wameweza kuwaonyesha, wanaonyesha namna gani.
Lakini Joina, licha ya kumleta Peter Shalulile au kumtangaza Peter Shalulile kama atakuwa mchezaji wa Young Africans msimu wa 26-27, ila kuna wachezaji wengine ambao wametangulia. Kwa nini wao usajili wao haujawa mkubwa kama tulivyouona wa Peter Shalulile, licha ya wao kuwa wametoka kwenye ligi kubwa? Kwa mfano huyu aliyetokea Ufaransa, namzungumzia Ibrahima Toure, lakini haijashika sana kama ilivyoshika usajili wa Shalulile.
I say. Sasa hilo ni swala la wao viongozi, kwa nini wameamua kufanya vile, hawezi ukajua. Lakini sisi tunachoamini klabu imetangaza na Sisi hatuwezi tukakataa kwamba kwa nini wameweza kumtambulisha vile. Kumtambulisha vile ni wao wameamua wafanye vile. Hauwezi jua ni kwa nini wameamua kufanya vile. Ila tuliona usajili wa wengine uliopita namna walivyotambulishwa. Kuna ambao wametambulishwa na jezi za kawaida, kuna ambao wametambulishwa na jezi mpya. Kwa yote kwa yote, na huyu alivyotambulishwa na jezi ya timu yake, sio vibaya kutambulishwa na timu ya jezi yake, kwa sababu kutambulishwa ni kutambulishwa tu. Yaani jezi ni jezi tu. Yaani hata angetambulishwa na gunia angetambulishwa. Maana tumeona hata nani alitambulishwa akasema kwamba wametambulishwa akiwa na nini? Ana misuruali mikubwa sijui nini, lakini utambulisho ni utambulisho tu. Yaani kikubwa ni klabu imesema. Na ninachojivunia klabu yangu ilivyotangaza kwamba imemchukua Peter Shalulile, hatukuona miruzi huko nje, barua zikitoka kwamba kwa nini mmefanya hicho kitu. Hatukuona kama ilivyotokea kwa upande wa pili. Upande wa pili walivyotambulisha tu, walivyosema yupo, wakapigwa stop. Ndugu yangu kuhusu sema mwalimu wakasemaje, hatutaki, hatutaki kabisa.
Selemani Mwalimu
Bado ni mchezaji wetu na ana mkataba. Alikuwa Rwanda, sasa alitoka akarudi, amerudi, basi
rudi. Inasemekana anaenda kuungana na Wydad. Unacheka.
nafurahi.
Mazuri.
Kwangu mimi fresh tu. Kwangu mimi na enjoy.
Kwa Mwalimu pengine ilikuwa ni mwiba mzito kwa Young Africans.
No, sio mwiba mzito, kwa sababu hata sisi tulionao kuna ambao ni mwiba mzito kwao pia. Kwa hiyo yani kila mchezaji ana mchezaji wake na kila mchezaji ana performance yake anavyokuwa kwenye mchezo au uwanjani. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema labda walikurupuka kufanya ule usajili kabla ya kuhitimisha kila kitu. Kwa hiyo ndo maana imekuja kutokea ambavyo imetokea, ila kikubwa nizipongeze timu zetu kwa usajili zilizofanya. Kila timu imesajili kivyake na kila timu imesajili mchezaji ambaye inamhitaji na mchezaji ambayo inategemea kwamba atakuja kubadilisha matokeo kutoka kwenye matokeo hasi kuja kwenye matokeo chanya, au kutoka kwenye matokeo chanya kuja kwenye matokeo hasi. Kwa hiyo kila timu ina namna ilivyosajili na ilivyoona kwamba huyu mchezaji anatufaa. Lakini kwetu sisi bado tuna imani, bado wachezaji hao wawili. Kwa hao wawili bado tuna namba 6 ambayo inakuja sasa. Hiyo namba 6 sasa wewe subiria kama ulivyosubiria wengine kuona surprise, na hiyo namba 6 utaiona surprise. Mimi na imani na kitengo changu cha habari na mawasiliano kikiongozwa na Ali Kamwe, ni watu ambao kwanza tunajivunia kwa kuwa na siri. Yaani tunajivunia kwenye swala la siri, tuna siri sana. Sababu hata nyewe wenyewe waandishi wa habari hamna kitu ambacho yani katika mwaka au msimu ambao mmeumiza vichwa, naweza nikasema ni msimu huu mmeumizwa vichwa sana kwenye usajili wa Yanga, kwa sababu kila siku yani toka mmeanza kuchukua labda interview au media kusema kwamba mzungumzie swala la usajili kwenye Yanga, mshasajili wachezaji wengi sana sana, wengi sana, yani wengi sana.
Wahusisha wengi.
Na katika ambao mmewasajili kuna ambao wametiki, kuna ambao hawajatiki, ila tuendelee kusubiria. Kati ya hiyo namba 6 mtaendelea kuona nani ambaye anakuja, ila anayekuja ni sawa na waliopo au ni zaidi ya waliopo. Kikubwa tukutane uwanjani. Hauwezi ukamsifia mchezaji sana au kumzungumzia sana huku haujakutana naye. Tumeona wenzetu wamemsajili Doumbia, hana maajabu alienda kuyafanya alikoenda. Kaenda Rwanda, maajabu aliyofanya ipi? Kila mechi wamecheza mechi mbili, zote wamedraw, hamna hata mechi moja ambao wamepata goli. Ijapokuwa na waliokuwa wanacheza nao pia ni timu nzuri, lakini pia tuendelee kuangalia. Ndo
Simba tunawaona, Yanga hatuwaoni. Bora ya wale tunaowaona kuliko tusiowaona kabisa.
mnaoona. Sasa subirieni, mtakuja kuona, kwa sababu hata hao hamkutarajia kwamba wapo. Hamkutarajia kwa sababu hata miluzi imekuwa mingi. Ila kwa timu ambazo zimesajili, nahisi wamejihakikishia kwamba wamesajili kikosi kipana, kikosi kizuri. Na namshukuru nani Harris, nani Wallace Karia kazungumza kwamba kila timu sasa hivi inatakiwa iwe na isajili wachezaji 40. Sawa, tunashukuru kwa kutuongezea kusajili kwa wigo mpana. Haina shida, tunampongeza kwa hilo. Ila pia tumeona amesema kwamba timu ambayo itabadilisha, ila mimi ninachokizungumza pale, asilimia kubwa Yanga ndo ambayo ilikeuka. Ila yani pale amezungumza tu, lakini apinde asipinde, ila alikuwa analenga kwa Yanga, kwa sababu Yanga ndo ambayo itumia jumba la maajabu, na jumba la maajabu liliwauma sana kulitumia.
Yaani mimi kwangu mimi naona liliwauma sana. Yaani ile jumba maajabu limewauma kila mtu, limewauma, ila sisi ni klabu kubwa na klabu ambayo inajitosheleza kwa kila kitu. Kwa hiyo tuendelee kuona ligi inaanza. Yaani ligi inaanza. Kwa hiyo tutaona mengi na tutashuhudia mengi. Na mimi ambacho naweza nikasema kila timu imesajili kivyake. Msimu unapoanza tusisikie miruzi. Yaani tusisikie miruzi kwamba GSM kanunua mechi, GSM anaharibu timu. Tusisikie, kwa sababu sisi tunasajili na wao wanasajili. Kila timu imesajili. Tukija kwa TRA wamesajili, tukija kwa Singida wamesajili, tukija yani kila timu imesajili. Tukaenda kwa Mbeya City tumeona wote wamesajili. Kwa hiyo naomba tukutane uwanjani, alafu nani ataamua. Ila mimi na imani mwaka huu ubingwa unarudi
Ubingwa wa Young Africans.
sana. Mimi na imani na kikosi changu.
Lakini una taarifa kuwa pia kutakuwa kuna video support ambayo itakuwa inamsaidia refari kung'amua matukio tata mengine ambayo hajayatazama vizuri.
Haina shida VAR. Si wameshachukua maelekezo, wameshasoma, wameshajifunza ni namna gani watatumia VAR. Naomba iwasaidie kwa sababu hata waamuzi wetu
Hii ni mfano wa VAR, kwa maana VAR ina gharama kubwa sana, hivyo tumetafuta ama bodi ya ligi na TFF wametafuta kidogo ambayo ile tunaweza kuiafford ambayo inatumika hata kwenye mashirikisho mengine ya mpira hapa Afrika, inaitwa video support.
support. Ah, okay, haina shida. Video support kwetu sisi tunaomba. Yaani mimi tunaomba waamuzi wawe makini na kazi wanaoifanya na wajue ni namna gani wanatumia kwenye mechi, kwa sababu tunaona kuna timu ambazo zinaumia kupitia waamuzi. Kama wamewaletea hiyo video support, naomba iwe support kweli, iwa support kufanya kile ambacho wanatakiwa kukifanya kwa muda sahihi na kwa timu na kwa matokeo sahihi. Ndio kitu ambacho mimi naweza nikasema.
Na ile ya kulambwa alama 5 nyie wa jumba la maajabu
Ya urambo alama 5 hiyo. Kuramba mara 5 inategemea. Mimi kwa mfano naweza labda najua kabisa hapa nina alama labda tuseme 75. Halafu aliyoko nyuma yangu ana alama labda 65. Hapo nimemzidi alama ngapi? Alama 10. Alama 10. 65 kuja 75 ni alama 10. Halafu naona kabisa kwamba kuja kunifikia inaweza ikawa kipengele. Au anaweza akaja akacheza kwa michezo alizobaki nazo, labda akaishia kwenye pointi ngapi? Labda pointi labda 8 hivi ngapi. Kwa hiyo nitajikuta naweza nikafanya vile, labda wakinikata pointi 5 naona sina hasara. Yaani naona kabisa kwamba hapa hata nikikatwa pointi 5 sina hasara, sina cha kupoteza. Kwa hiyo unaweza tu kaamua lolote na liwe, lakini hatuombei itoke.
tena kwenye vyumba.
Na imani kwa msimu huu, yani ambacho naamini kwa msimu huu, kila timu itakuwa na discipline, kila timu itajua ni namna gani ambavyo inaweza ikaenenda kwenye mchezo kuepusha hizi adhabu ambazo zinakuwepo. Kwa hiyo mimi ambacho nakihitaji kukiona kwa sasa hivi ni kila timu ikilenga ni namna gani ambavyo wanaweza wakapata performance nzuri, wanaweza wakajijengea discipline kwa michezo yetu ya hapa Tanzania. Nina imani kila timu au kwa mashabiki kuna ambao mashabiki wanakoseaga, wanafanya namna ambavyo haipendezi wakiwa uwanjani, labda kumpiga refa na chupa, kufanyeje. Lakini kwa sasa hivi nina imani asilimia kubwa kama ni wa kujifunza tumeshajifunza. Kwa hiyo kwa msimu huu na imani itakuwa ligi ambayo itakuwa na discipline, ligi ambayo mpira, cha kwanza ambacho naweza nikarudia kusema mpira sio uadui. Kwa sababu kuna maisha baada ya mpira. Tunaocheza nao leo, kesho ndio ambao tutakutana nao, tutacheka nao. Tunaokutana nao mashabiki ndio hao kesho ambao tutakutana nao mitaani. Tunapokuwa uwanjani, unaweza ukafanya lolote unaolifanya, lakini angalia nyuma unakuja kukutana na nani. Kwa hiyo mimi kwa ambacho naweza nikasema katika ligi hii tutakuwa watu ambao kuanzia kwa mashabiki, kwa jinsi ambavyo labda TFF imeweka sheria zao, ambavyo imebadilisha baadhi ya kanuni tunapoenda kuanza msimu. Kuna vitu vingi ambavyo imebadilisha, kuna vitu vingi ambavyo imeviweka. Kwa hiyo mimi ninachoamini ni kwamba kila klabu na mashabiki kupitia mameneja habari, kupitia mameneja wa uwanja, kupitia kila kitu, Nahisi kwa sasa hivi kitakuwa ni discipline moja kubwa sana. Ni kila kitu kitaenda kufanya ambacho kila mtu akitazama anaona kweli ligi ya Tanzania imebadilika. Tunahitaji kuwa na ligi ya Tanzania ambayo imebadilika, ambayo sio kila linalotokea kwamba fulani karibu, fulani karibu. Ile kitu sio nzuri ya kuwa tunabeza labda refa kafanya hivi kakosea, labda sijui mashabiki wamefanya hivi, sijui mashabiki wameng'oa viti. Ule ni uwanja wa Uhuru ambao tumepewa dhamana na serikali kutumia ule uwanja. Kwanza tunaweza tukawashukuru serikali kwa kutupa ule uwanja na kwa kutambua kwamba vilabu vyetu vinahangaika. Vilabu ambavyo vina uwanja ni Azam na KMC. KMC ishashuka daraja, kwa sasa hivi haipo. Kwa hiyo wanabaki tu na uwanja, ule uwanja unabaki kuwepo. Azam ndo ambao wanaendelea kuwa na nini? Kuwa na uwanja. Kwa hiyo tunaweza tukaipongeza serikali kwa kuliona hilo na kutupa ule uwanja. Kwa ule uwanja unapokuwa uhuru, sio uhuru wa kwenda kuwapiga watu, sio uhuru wa kwenda kungoa viti. Ni uhuru ambao tumepewa kwa ajili ya kwenda kutazama mechi kwa pamoja, na mnapomaliza kutazama mechi, ondokeni nyumbani kwa ustaarabu. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho naweza nikasema kwa serikali imekiona kwamba kila Mtanzania ana haki ya kutumia ule uwanja kama uwanja wa Uhuru na uwanja wa nyumbani, na kila Mtanzania ana uhaki ya kufika pale na kuweza kutazama mechi yake ikiwa inacheza. Kwa hiyo mimi ule uwanja utupe manufaa chanya ambayo yalikuwepo huko mwanzo kwamba sijui nini. Kwa sasa hivi tubadilike mashabiki, tubadilike, tuache masuala ya kungoa viti, tuache masuala ya kufungiwa. Tumeona mashabiki ligi ambayo imeisha, mashabiki wengi wamefungiwa kufika viwanjani, wamefanya mambo ambayo labda kwa wao waliona kwamba inaweza ikapendeza kufanya, lakini kwa sasa hivi nahisi tutarudi tukiwa tofauti, hatutakuwa kama tulivyokuwa mwanzo.
Sawa, mimi nikushukuru sana Joina na nikutakie siku njema.
Asante.